Shukuru Mungu sana kwa ajili ya mazingira haya ambayo yametusaidia sana kusafisha fahamu zetu na kutuponya magonjwa pia. Hapa yupo mhubiri wa Yesu anaendelea kufanya usafi, na sio kawaida kijana kufanya usafi mazingira ya kanisani. Ukiona mazingira yetu yanapendeza, basi huyu mtu wa Mungu yuko makini sana. Kama ni kusafisha PVC huko juu, unaona zinakuwa safi kabisa, iwe hapa nje au kanisani ndani. Mazingira kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Kama ni hapa kudeki marumaru, kusafisha viti, kufuta viti, kusafisha juu ya dari huko. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Basi mhubiri wa Yesu, nadhani nikutake radhi, nijue kwanza kwa nini kijana unasafisha kama hivyo. Umeandaa kabisa na nguo ya kazi kwa ajili ya usafi kanisani. Useme lolote, kwa nini? Yani kwa nini labda, kwa nini? Kwa sababu hatujazoea kuona vijana wanakuwa busy kwenye usafi sana kwenye mazingira ya kanisani. Karibu uzungumze mwenyewe.
Kwanza kabisa nafanya usafi hapa kwani cha kwanza kabisa ni mahali pa muhimu kuliko ninakolala, kuliko ninakoishi.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Afu kubwa zaidi kule ninakoishi kule hata kama nikikaa nikilala huwaga tu nawaza umalaya, nawaza vitu tu vibaya vibaya ambavyo vitakavyonipelekea nifanye uovu.
Ndio, ndio.
Lakini ninapokuwa mahali hapa kwa kweli, yani ufahamu wangu huwaga tu unawaza mambo mema tu, nifanyeje kwa ajili ya Kristo, nikipata chochote kile, kutumia nguvu zangu.
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Amina.
Nasema kweli kwa mimi kama mimi najiona sina fadhila, kwa sababu fadhila sio tu kufanya usafi kama hivi, hapana. Yaani hata kufanya usafi mazingira kama haya, hata mfano wa shukrani bado sijafika.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini yote kwa yote ninamshukuru Mungu sana, kwani mahali hapa ndo pamenisafisha ufahamu wangu hauanzi tena umalaya, si kana kwamba ndo umeisha kabisa au labda umefutika kabisa, a.
Ndio. Amen.
Kwani na pia nataka tu niseme kwamba kuishi na tamaa isiyokusumbua, yani isiyokuchanganya akili inawezekana.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwani hicho kitu nimekiona kwenye ufahamu wangu, na ndio maana yani kuishi na tamaa isiyokuchanganya, isiyokushika kibindo kwamba twende huku na wewe unaenda huku, kuishi huku umeikalia tamaa inawezekana.
Ndio. Ndio. Amen.
Kwani mimi hapa ninamshukuru Mungu sana, kwani mimi hapa zamani, kwa sababu nikizungumzia tamaa si kana kwamba tu ni mwili tu unashtuka, a tamaa nazungumzia ufahamu wako.
Ndio. Amen.
Yaani tamaa huanzia kwenye ufahamu. Ufahamu wako tu ukiwa vibaya, basi na mwili lazima uwe vibaya.
Kabisa kabisa. Vibaya, ndio.
Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu sana kwa sababu kwa sasa hivi tamaa mimi ndo si kana kwamba imeisha, ipo, ila ikija yani kwa kweli kuna mbinu nyingi sana ambazo tumefundishwa na baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile jinsi ya kuishinda tamaa.
Ndio. Amen. Amen.
Cha kwanza yani ni kujiweka bize tu wewe mwenyewe, yani ni kujiweka tu bize tu kwa nguvu, kwa akili, kwa chochote kile ambacho ni chema hakitakupelekea ili uwaze vitu vya tamaa tamaa yani.
Kabisa. Ndio. Amina. Ndio, ndio.
Kwa mimi hapa ninamshukuru Mungu sana, kwani sasa hivi hata kama tamaa ikija, kwa mfano tupo huko kwenye mapambano huko, labda kwenye kuuza viatu, mimi hapa nachinga viatu mitaani huko, na ni viatu vya kike.
Ndio. Amen.
Unakuta mwalimu labda mwanamke aidha mdada, na ukimwangalia labda ndo yule ambaye ndo kwa kule ndo tulisemaga ndo yani, nikimpata kama yule, yani yule ndo nitafaidika sana.
Ndio. Ndio.
Sasa ndo umekutana naye huko mtaani huko, ndo unamjaribisha kiatu, alafu ndo kavaa kisketi kifupi, basi unajikuta tu ni mapambano hapa na pale.
Ndio.
Sasa pale pale huwaga tu zinakuja njia nyingi alizotufundisha baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwamba zipo tu njia nyingi. Mfano kama mimi hapa kuna mawili, aidha naweza tu nikaanza tu kutembea kwa nguvu, yani nikiona mapambano niliyopambana katika ufahamu yameshindikana, basi naweza hata kukimbia tu, naweza tu hata kukimbia tu.
Ndio. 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 Amen.
Nikiona nimekimbia mambo bado magumu, kwa kweli heri pesa ziwe pembeni, ila nikimbie huko mtaani nije hapa Imani hapa.
Ndio. Ndio. Amen.
Na asante Mungu sana hapa Imani hapa, kwani yani ni mahali ambapo Ni mahali ambapo hata kama huko mtaani huko nimepigikaje kiufahamu, nawaza umalaya kiasi gani, ila nikifika hapa imani hapa kwa kweli, yani huwaga najiona seme basi tu, kwa sababu Mungu yeye kwa asili yetu alisema tufanye kazi, ila Mungu angeagiza tushinde imani, mimi hapa ningekuwa wa kwanza dunia nzima kushinda imani, kwa sababu hapa imani hapa huwaga napangalia na kusema Mungu, hivi nilichelewa wapi?
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Lakini huwaga sijutii, kwa sababu Mungu asingeruhusu niharibike kule huko zamani, nadhani hata hapa nisingefika.
Ndiyo.
Ila Mungu aliruhusu huko niharibike, niwe malaya sana, nifanye ujinga wa aina mbalimbali, ili tu akija kunitoa katika ule ujinga nije niongee, ili na wewe usikie kwamba inawezekana kuishi na tamaa ambayo wewe utaiendesha.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Si kana kwamba tamaa ndo itakuendesha.
Amen.
Inawezekana kuishi, iwe binti au kijana, inawezekana kuishi na tamaa ambayo wewe ndo utakuwa umeishika, yani kwamba huku twende huku twende huku, si kana kwamba itatoka haraka haraka.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo, ndiyo.
Wewe tu fikiria kwamba mfano kama mimi hapa, yani tamaa kwangu imenikalia ni miaka ya kutosha, miaka zaidi ya 20, zaidi ni zaidi ya 20 nao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ndo niseme Mungu atoe tamaa yote ikauke kabisa ndani ya wiki moja, mwaka moja, miaka miwili?
Hapana, hapana, ni vigumu.
Hapana, hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ndiyo.
Hapa tu ni kuku kakala tu kwamba ikija kama baba waga anasema, yani zinapigwa, yani yani zinapigwa hata kama umelala huko zinapigwa, zinapigwa, ukiona hali, ukiona zinapigwa huko, labda ndo umelala kwako huko zinapigwa, unaona wewe ndo unataka kupigwa, nyanyuka, anza hata kuosha vyombo, anza hata kudeki deki huko kwako, hata kama ni kusafi, anza tu kudeki.
Mm. Mm. Ndiyo. Lakini unainuka na ushindi. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Wewe rudia tu. Ukiona umefanya kazi hapa na pale bado vita, kimbia kanisani, hata kama ni saa 8 usiku.
Amen. Ndiyo.
Hizo mbinu huwaga nazitumiaga hata mimi hapa, mbinu zote yani ndo mpaka leo hii mimi tamaa kwa kweli si kana kwamba sina, ipo, ila nimeishika.
Amen.
Ila nimeishika na najua tu kadri elimu zinavyozidi kuendelea na mafundisho ya wazazi wetu, najua tu nitasaidika tena na tena na tena.
Amen. Ndiyo. Sana sana sana.
Kuishi na tamaa ulioishika, sio iliyokushika, ulioishika inawezekana.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Tunaamini sana ibada na kwa moyo tunaoendelea nao na tunavyoendelea kuhimizwa sana kwenye namna za kupambana na kazi, kuwa bize sana, tunaamini tutaweza sana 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 sana. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu anaitwa naye kwenye mtandao anajiita Mhubiri wa Yesu, iwe YouTube na Facebook. Amekuwa akipenda sana aishi kama mdogo wangu, ingawa ananizidi, ila amekuwa akitamani sana aishi na kuonekana kama mdogo wangu na kuniona mimi kama dada yake, akiwa anajua kwamba ni kweli tutoka kumoja, na anaamini kwamba hatua niliyofikia. Aliwahi kusema wakati fulani akisema hivyo, hiyo hatua uliyoifikia kwamba ulizaliwa hivyo au yani kwamba imekushukia tu. Nikamwambia mtu wa Mungu, Wanyakyusa anasema pinya vika, hali ilikuwa mbaya sana sana zaidi ya vile ambavyo naweza nikazungumza, lakini Mungu amenisaidia sana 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 kwa hatua kubwa au ndogo ambayo nimefikia, basi najiona nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mazingira haya, mazingira ambayo yametusaidia, yamebadilisha fahamu zetu, na mpaka sasa tunajiona sasa ni watu katikati ya watu. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Na mshukuru Mungu sana zaidi kwa ajili ya huyo mtu wa Mungu, mhubiri wa Yesu ambaye anapambana sana kwenye namna za usafi, kuhakikisha mazingira kanisani yanaonekana vizuri. Amina, naamini kwa hatua ndogo aliyoipiga, naamini kwa moyo wake wa ibada, na ninachompenda ni vile ambavyo anaweza kumdhalilisha shetani kwa hatua ndogo ambayo ameifikia, na kusema kwamba kama alipotelea mbali na amepiga hatua ndogo hiyo, basi akiwa anaamini kufika mbali. Na mimi naamini sana kwamba kwa moyo wake wa ibada, moyo wa kupambana na kazi, moyo wa kupambana na usafi wa kanisani, moyo Yaani kwa moyo wa vingi sana, naamini Mungu atamsaidia sana sana sana. Ndio maana shuhuda zake nitazileta sana na kutaka azungumze sana tena na tena kuwasaidia wengine kwamba inawezekana. Amen.